Dokta, na rafiki yangu atoa mimba zaidi ya nyingi, lakini hajawahi kwenda kutoa, hajawahi enda hospitalini. Alikuwa anatumia dawa ya kutoa yaitwa Endocid. Je, anaweza kupata mimba nyingine? Now, kuhusu ikiwa utapata mimba nyingine baada ya kutoa mimba ya kwanza ama ya pili au ya tatu au ya nne au ya tano, inategemea vitu vingi, na baadhi ya vitu hivyo vinahusiana na ile process ya kutoa mimba na vingine kabisa havihusiani na ile kutoa mimba. Sasa kwa mfano tuseme ulitumia dawa na ukatoa mimba, lakini ile dawa iliweza kuathiri kizazi chako ya so ikiwa hali ilikuwa ile na kizazi chako kiliweza kuathirika, unaweza kupata matatizo aidha ya kupata mimba ama ukipata mimba ile mimba itakuwa inaharibika haraka, inafika miezi wa tatu wa nne inaharibika. Kwa hivyo hicho ni kitu kimoja ambacho wazingatie, lakini vile vile kuna factors zingine ambazo hazihusiani na kutoa mimba. Kwa hivyo tuseme labda uko na ovarian cyst ya? Na ukiwa na ile condition ya ovarian cyst, uwezekano wewe kupata mimba unahoga uko chini. Kwa hivyo inawezekana ile mimba ambayo umetoa ndio ilikuwa the only chance ya wewe kupata mimba, lakini sasa ukishaitoa ile mimba kupata mimba nyingine itakuwa vigumu, kwa sababu probability ya wewe kupata mimba katika hali kama ile huwa iko chini. Kwa hivyo huyu rafiki yako vile umesema kuwa alitoa mimba na alitoa nyingi na hakuenda hospitalini, ukauliza kama kuna uwezekano wa yeye kupata mimba nyingine. Jibu ya hilo swali ni kuwa uwezekano upo ama haupo, siwezi kupatia exact answer, lakini katika hali ya kawaida kama yuko mzima, kama kizazi chake kiko sawa, uwezekano wa kupata mimba upo. Lakini kama kulikuwa na madhara mengine ya zile dawa ambazo alitumia ama maumbile yake yalikuwa na matatizo kidogo, then ule uwezekano unakuwa uko chini ama haupo. Nadhani nimeweza kujibu swali lake huyo.